Nasemaje kwa kwaya ya Itungo? Kwa vizuri kwa kutunga sana. Na wao wenyewe wanaitwa Itungo. Wanakaa milimani huko. Milima eh? Milima ya Ukaguru. Si nilisha kufungisha ndoa huko. Eh? Kalawa Kagona. Kalawa. Haleluya. Kizazi cha nne. Somo linasema kizazi. Halo, fundi, hebu rekebisha hiyo. Sitaki kwanza mwangwi uje huku kwangu. Ila ikae vizuri. Kizazi cha ngapi? Cha nne. Sasa sikiliza vizuri. Sikiliza vizuri. Uangalie hicho kizazi cha nne. Ni kizazi cha namna gani? Na leo ni sikukuu kubwa sana hapo Maguha. Kulikuwa na sherehe ya vijana wamehitimu kabla ya kuhitimu. Haleluya.
Amina.
Masomo ya sauti ya unabii. Hongereni sana vijana. Bwana awabariki sana.
Amina.
Watu wa Maguha hamjambo? Pungeni mikono watu wa Maguha. Asante sana. Watu wa Magubike wapo? Hapa ni Maguha tu na Itungo na Ibindo. Watu wa Ibindo. Haleluya. Basi nashukuru sana. Kizazi cha ngapi? Cha nne. Leo tunaenda kuangalia ukoo wa Masihi. Tumezoea kusikia kizazi cha nne ni kizazi cha laana, kizazi cha kisasi, kizazi kwa ajili ya hukumu. Kwa mfano ukiangalia katika kitabu cha Kutoka sura ile ya 20 utakutana na amri 10 za Mungu. Na hapo amri ya pili inasema hivi: usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako, Mungu mwenye wivu, nawapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne wanichukiao. Sasa kuna hiki kipengele huwa watu wanasahau. Anasema, nami na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Bwana asifiwe sana. Leo tutaenda kuangalia kizazi cha nne cha waja wa Mungu. Waja wa Mungu. Na hivi vizazi vinapatikana katika kitabu cha Mathayo sura ya kwanza fungu lile la 17. Mathayo sura ya kwanza fungu la ngapi? 17. Anasema basi vizazi vyote tangu Ibrahimu hata Daudi ni vizazi 14, 14. Na tangu Daudi hata ule uhamisho wa Babeli ni vizazi 14. Tangu uhamisho wa Babeli hata Kristo ni vizazi 14. Alafu kizazi cha nne hakijatajwa. Zimetajwa 14 mara ngapi? Mara tatu. 14 mara ngapi? Kwa nini kizazi cha nne hakijatajwa? Kwa sababu ndio Mathayo yote inaenda kuelezea Mathayo, Marko, Luka, Yohana.
Wote wanaendelea kuelezea kizazi cha ngapi? Na wao ni wainjilisti wako wangapi? Wako wanne, si ndio? Wote wanaelezea kizazi cha ngapi? Kinachoitwa ufalme. Mimi nimelelewa katika jamii inayohesabu historia kwa kutumia rika. Rika, na kila rika lina mkuu wake wa rika. Rika, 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 mkuu, rika, rika, mkuu anasimikwa, rika linaenda. Sasa angalieni kwa mtazamo wa Mathayo Masihi anavyoelezewa. Vizazi vyote tangu Ibrahimu hata nani? Daudi. Ni vizazi ngapi? 14. Tangu Daudi hata uhamisho wa Babeli vizazi vingapi? Tangu uhamisho wa Babeli hata Kristo ni vizazi vingapi? Haya, sasa sikiliza. Sikiliza vizuri sasa. Mathayo anaongelea Yesu Kristo kama mfalme mkuu, na anahesabu kile kitu kinachoitwa yubile au yubili za ukoo wake. Yubile za nini? Za ukoo wake. Na kipindi Mathayo anaandika, Waisraeli walikuwa hawana mfalme, walikuwa chini ya kongwa la utumwa wa Warumi, na hivyo walikuwa wanamhitaji mfalme wa ukoo wa Daudi. Haleluya! Kwa hiyo ili watu wajue kwamba Yesu amekuja kujaza hiyo nafasi, hilo pengo, Mathayo anahesabu ukoo wa Kristo kwa kutumia nyongeza ya vizazi 14. 14 ndio idadi ya jina la neno Daudi. Kwa Kiyahudi Daudi, hesabu ya jina Daudi ni namba ngapi? 14. Lakini pia kwa kutumia hivyo vizazi 14, 14 maana yake ni sabato mara ngapi? Ndio 14. Double Jubilee. Haleluya. Kwa hiyo kuna mapacha wangapi? Mapacha wako watatu. 14 sabato mbili. 14 tena sabato ngapi? Alafu 14 tena sabato ngapi? Maana yake sasa imebakia sabato ya saba. Tunaona sabato ziko sita hapa. Imebakia sabato ya ngapi? Ya saba. Tunakuja kuona huko Yesu anatangaza kwamba mwana wa Adamu ndiye Bwana wa nini? Wa sabato. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Na ukienda katika Luka anasema Roho wa Bwana yu juu yangu. Pale anapotangaza huduma yake anaitangaza katika msimu wa Jubilee. Jubilee yenyewe hiyo inapatikana Luka sura ya 4 mstari wa 16 hadi 19. Akaenda Nazareti hapo alipolelewa. Na siku ya Sabato, siku ya nini?
Ya Sabato.
Akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili afanye nini? Asome. Akapewa chuo cha nabii Isaya, akakifungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliofanya nini? Mwaka wa Bwana pia ni Jubilee, si ndio? Waisraeli walikuwa wanafanya kazi miaka 6, mwaka wa 7 unaitwa mwaka wa nini? Wa Sabato, mwaka wa Sabato. Ndio maana tunaimbaga Sauti zinatanga, mlinzi ione nuru ya mwaka wa Sabato. Haleluya.
Amina.
Wanaenda saba saba. Hiyo ni akili ya Kiyahudi. Wanaenda saba saba. Babeli wanaenda sita sita. Wana sanamu dhiraa 66. 6 6. Funuo anasema alama 666. Alama ya mnyama. Sawa. Hiyo ni mfumo wa Kibabeli. 6 6 6 6. Lakini mfumo wa Kiyahudi ni 7. Wanaenzi tukio la uumbaji. Na ikija katika ukombozi pia Mungu anatumia namba 7. Haleluya.
Amina.
Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona hivi vizazi, lengo la Mungu kwa hivi vizazi ni kuonyesha kwamba Masihi amekuja. Na imekaa hivi. Kuna wimbo namba 121, mnaufahamu eh? Katika wenye dhambi ndimi mkuu wao, ila Yesu akaja, kwa dhambi alikufa, akamimina damu ni upate uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Hilo ni fungu la Paulo, anasema katika wenye dhambi mimi ndimi mkuu wao, lakini rehema za Mungu zimefanya kazi zikamtoa huko aliko kuwa mwenye dhambi mkuu, akawa mtume wa Yesu, akawa mtumishi wa Bwana. Haleluya. Kwa hiyo Mathayo kabla hajawataja wale wazee mashuhuri wanne, Mathayo, maana kuna wazee mashuhuri wanne katika Mathayo. Wazee mashuhuri wangapi? Wanne. Anaanza na wanawake wanne. Wanawake wanne kuonyesha hitaji la watu wa Mungu, hitaji la Mwokozi wa wanadamu kutoka katika dhambi zao. Wanawake wanne dhaifu. Wanawake wangapi? Hebu tusome Mathayo 1 fungu la kwanza hadi 6. Mathayo 1 fungu la kwanza hadi 6. Anasema kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo, mwana wa nani? Mwana wa Ibrahim, mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahim. Ibrahim alimzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo, Yakobo akamzaa Yuda na ndugu zake. Yuda akamzaa Peresi na Zera kwa Tamari. Peresi na Zera kwa kutumia nani? Tamari. Haya, Peresi akamzaa Ezrom, Ezrom akamzaa Aramu, Aramu akamzaa Aminadabu, Aminadabu akamzaa Nashon, Nashon akamzaa Salmon, Salmon akamzaa Boazi kwa Rahabu. Umeona tena mwingine? Angalia hiyo namba hiyo. Boazi akamzaa Obedi kwa Ruthu. Unaona yote. Obedi akamzaa Yese. Yese akamzaa Mfalme Daudi. Naona? Daudi naye akamzaa Suleimani kwa kutumia mke wa nani? Wa Uria. Umeona hiyo orodha? Wanawake wangapi? Hawa wanawake wa kawaida sio wa kawaida. Nakwambia majanga. Hawa wanawake wanne wanawakilisha nini? Hiyo lugha ya kusema majanga hamuelewi. Wanawake wangapi? Wakiamuaga kuwa watundu, wanawake huwa ni wapole, lakini wakiamua kuwa watundu, hey, wanaume lazima mtanyosha mikono, mtasalimu amri tu. Lazima mtafanya nini? Hebu kina mama simameni wote, pungeni. Upongeze hao watu sio kawaida. Hey, hao ndio wanalea taifa. Bwana asifiwe sana. Asante sana. Kae. Sasa hao wanawake wanne hao kwa kweli ukiangalia sifa zao hata unajiuliza.
Kwa nini Mathayo anaingiza wanawake kama hawa katika orodha ya ukoo wa Masihi? Kumbuka Masihi ni mtoto wa Mungu, mwana wa Mungu. Masihi. Mathayo anawaingiza katika nini? Orodha, ili contribution yao ifahamike. Hebu tuangalie hawa wanawake wanne hao, sifa zao. Mwanamke wa kwanza huyu anaitwa Tamari. Huyu Tamari habari zake utazipata katika Mwanzo 38. Si mnafahamu eh? Ilikuwa kwaje, ilienda ikapanda ikashuka. Mwanzo 38 ukisoma kwa masikio yetu ya Kiafrika utakereka kidogo. Ila kwa wenzetu wazungu wao wanasoma live tu bila shida. Yuda walipomuuza Yusufu kule Misri, akaona hao watu sio wazuri, dhamiri ilikuwa inamchoma. Maana nakumbuka mdogo wake, mambo ya ukewenza hayo, mtoto wa mama mdogo na mtoto wa mama mkubwa. Sasa huyu baba yake alikuwa anampenda sana, kipenzi chake Yusufu. Kwa hiyo ndugu akamchukia Yusufu, hapo Yusufu akaanza kuotaota ndoto za ajabu ajabu zinazoonyesha akiwatawala ndugu zake. Ndio chuki ikaongezeka maradufu. Chuki. Sasa walipomuona Yusufu anakuja kule, sema jamani, muota ndoto yule anakuja. Muota ndoto anafanya nini? Yusufu alipofika, kaka, shikamoo, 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 shikamoo. Marahaba. Marahaba. Alafu anaweka chini mzigo, amebeba chakula kwa ajili ya ndugu zake. Aweka chini. Jamani, karibuni, baba anawasalimia. Wewe mtoto unajifanya kamata. Kamata mtoto akawa analia. Jamani, wewe tulia, tulia. Wakamshika. Kumbe walishajadili, akifika tu tunamtupa kwenye nini? Kwenye shimo. Sasa akawa anakaa, jamani, msiniue jamani. Wanajadiliana sasa. Yuda akasema jamani, huyu ni ndugu yetu, tukimuua tutapata nini? Dhambi. Tumuuze kwa nani? Ishmaeli. Waishmaeli nao wakaja wanauza. Panya peremende viroboto, wanatangaza biashara zao, wanatembea. Wakifika pale wakamuuza, hela wakaingiza. Walipoingiza hela, Ruben alipofika kaka yao, maana yeye alisema tumweke kwenye shimo, akiwa na lengo kwamba hawa jamaa wakorofi wakishaondoka, hasa akina Lawi na Simeon wakishaondoka, ninamtoa kijana ninampelekea nani? Baba yake. Sasa Simoni nani hii Ruben hakueleza nia, Yuda hakuelewa kwamba Ruben ana nia nzuri ya kumwokoa nani. Kwa hiyo Yuda sasa ikawa inamtesa kwamba hawa jamaa nitawaweza, na wale ni kaka zake wawili, si mmoja anaitwa Simeoni, mwingine anaitwa Lawi. Wale ndio wanakaaga na sime ziko jirani. Naona sasa nani hii Yuda akasema, ikawa inamsumbua, akasema hapana, tusimuue ila tumuuze, wakati huo huo tunapata faida. Wakamuuza. Sasa kumbuka hicho kikosi hicho, wana 12 wa Israeli walikuwa tofauti tofauti, wana tabia mbaya. Sema tabia mbaya. Wakorofi, chuki, machungu. Sasa kilichotokea, Yuda akaamua kuhama kwa ndugu zake, akasema afadhali kwenda kuishi na wapagani kuliko kukaa na watu hawa. Hawa wanaweza kukula nyama live hao. Akahama akaenda akaishi na rafiki yake, akawa Mkanaani anaitwa Mwadulami. Sema Mwadulami. Na huko huko akaenda akachumbia binti wa Kikanaani akaoa. Yaani ameathirika mno. Na watu wengine watoroka huko kanisani wanaenda kuoa nje. Wanatumla inaitwa. Kutumla ipo.
Akamuoa mwanamke Mkanaani. Sasa anasema hivi, ikawa wakati ule Yuda akashuka kutoka kwa ndugu zake, akamfikia mtu Mwadulami jina lake Hira. Yuda akaona huko binti wa mtu Mkanaani jina lake Shua, akamtoa akaingia kwake, naye akapata mimba, akazaa mwana, akamwita jina lake Eri. Akapata mimba tena, akazaa mwana mwingine jina lake Onani. Akaendelea akazaa naye tena mwingine, akamwita jina lake Shela. Naye Yuda alikuwa huko Kezibu alipomzaa. Yuda akamuoza mke Eri mzaliwa wa kwanza, na jina la mke huyo alikuwa anaitwa Tamari. Na Eri mzaliwa wa kwanza wa Yuda alikuwa mbaya machoni pa Bwana, Bwana akamuua. Yuda akamwambia Onani, uingie kwa mke wa nduguyo ukamuoe, umwinulie ndugu yako uzao. Onani alijua ya kwamba huo uzao hautakuwa wake. Alipoingia kwake wa nduguye akamwagia chini, asimpe nduguye uzao. Neno alilolifanya likawa baya machoni pa Bwana. Bwana akamuua naye pia. Yuda akamwambia Tamari mkewe, ukae mjane nyumbani mwa baba yako hata Shela mwanangu atakapokuwa mtu mzima, maana alisema asipate kufa yeye kama nduguze. Hata kuendelea mbele, ngoja niishie hapo. Mnaweza mkaendelea mbele wenyewe. Ila kilichotokea, Yuda hakujua uamuzi aliochukua ulikuwa sio mzuri, na akawa hafurahii maisha ya tabia ya Wakanaani. Chuki ya ndugu, mtu anamchukia ndugu yake na ndugu yake kumbuka amefariki, na kwa sababu wakati alikuwa na rithi wake, anaambiwa akaingie kwa mke wa ndugu yake amrithi, ila mtoto wa kwanza ataitwa kwa jina la nani? Eri. Sasa hamtakii ndugu yake heri. Anasema kama ni hivyo, basi ngoja nitumie uzazi wa mpango. Mungu akamuua naye. Kwa hiyo wakafa wangapi? Wawili. Majanga kabisa. Sasa Yuda akasema, huenda huyu mwanamke ndiye anamkosi. Akamwambia, sasa mngojea amebaki huyu Shela, alafu utafunga Shela. Lakini anasema asimuoe, asije akafa, maana mwanamke nuksi huyu. Bila kujua watoto wake ndio wenye nini? Wenye shida. Yuda alivyomnyanyasa yule mjane kwa kumnyima fursa ya kuolewa, mke wa Yuda akafanya nini? Akafa. Sasa mke wa Yuda alipokufa, akajikuta kakosea mlango. Akakosea nini? Yule mkamwana akaenda akajitegesha kama makahaba. Kule Kanaani ni jambo la kawaida, ukahaba ni kawaida. Akajifanya kahaba, kumbe yeye alikuwa anatafuta mtoto kwa kupitia mama mkwe. Umeona utundu huo? Yuda alifanya mjanja, akategeshewa. Akasema sasa, aidha kitanuka au kitanukia, kitaeleweka. Mtu kalala na mamkamwana, si ni hatari hiyo? Hiyo hatari sio hatari? Mwanamke wa kawaida huyu. Alafu akazaa mapacha. Yuda akaambiwa, wa binti yako huyu Tamari ana mimba, amefanya uzinzi. Yuda akasema leteni, leteni tumue. Waisraeli anapigwa mawe. Sasa Tamari naye alikuwa mjanja. Alichukua fimbo ya Yuda, maana alisema ili uniletee mshahara wangu lazima nichukue fimbo na muhuri. Akaondoka nazo, akakaa nazo. Yuda akaenda akatafuta mbuzi wa kupeleka kwenda kulipa, akakuta yule kahaba hayupo tena. Na Yuda akasema basi yeye mwenyewe amekataa mbuzi wake, mimi naondoka naye, naondoka, naachana naye. Basi baadaye akasema hebu mleteni huyo, mleteni auawe. Kuletwa pale, mwanamke anatetemeka, anawapa watu, jamani, huyu ndiye aliyenitia mimba, muhuri wake ndio huu, kamba yake ndio hii, fimbo yake ndio hii. Yuda analetewa, anasema mkwe wako anasema huyu mtu ndiye aliyemtia mimba. Yuda Vya kwake mwenyewe. Yuda sasa alikuwa hakimu, akawa mlaini kwenye kesi, akasema basi yaishe. Maana kama ni kupigwa mawe aanze kupigwa yeye. Unaona? Huyo ndio mwanamke wa kwanza. Na jina lake limeingia katika ukoo wa nani? Wa Masihi. Mwanamke huyu mwenye dhambi anaitwa Tamari. Mwanamke wa pili, huyu wa pili anaitwa Rahabu. Anaitwa nani? Rahabu. Huyu Rahabu ni kahaba wa Yeriko. Yaani mji mzima wanamfahamu Rahabu. Amekubuhu. Kwa siku wanaume 20 ni kitu cha kawaida. Nyambizi. Rahabu. Hey, hatari mno. Sasa huyu Rahabu, na ndio maana wapelelezi huwa wanapata siri zote kutoka kwa mwanamke kahaba, kwa sababu yeye kila mwanaume anakuja anamwambia siri zote. Wanaume bwana, mbele ya mwanamke anafunguka kila kitu. Kwa hiyo sasa, ili wapate siri za Yeriko walienda kwa nani? Maana kwa wengine wangewasaliti, lakini kwa Rahabu, yani wanaume kwake yeye ni nini? Biashara. Na ndio wanasema, hey, ninyi ni watu wa Mungu wa Israeli, tunasikia habari zenu. Wafanyabiashara wanapita hapa wanauza vitu, wanasema ninyi mlitoka Misri kwa kishindo, mkavuka bahari ya Shamu, ninyi ni watu wa Mungu. Wanaume wote wameogopa, wamesikia kwanza mto Yordani, mnavukavukaje? Mungu alisimamisha maji yakawa mlima, halafu ninyi mkavuka katikati pakiwa pakavu, hamna mwanaume mu Yeriko, wote wamelowana. Ukisikia wanaume wamelowana, mwanamke ndiye anayefahamu siri zote. Kwa hiyo mimi najua mtakuja, mtaangamiza mji wa Yeriko, lakini mnisalimishe na mimi jamani. Wakaweka naye makubaliano, wakamwambia aweke kamba nyekundu kwenye dirisha, maana lile Yeriko ilikuwa ni mji wa magorofa. Kwa hiyo kule juu anaweka bendera nyekundu. Haleluya. Hey. Baadaye sasa Yeriko ilipoangamizwa, ndio unapata habari zake katika Yoshua sura ya 2. Wapelelezi wanaenda Yeriko wakapokelewa na kahaba. Na Yoshua sura ya 6 utaona wanapoangamiza ule mji wa Yeriko waliokoa familia ya yule kahaba Rahabu. Na Rahabu baadaye akaja akabadilika, akastaarabika. Bwana asifiwe sana. Akaolewa na watu wa ukoo wa kifalme wa kabila la Yuda. Bwana asifiwe sana. Haya, hebu tuangalie mwanamke mgeni Ruthu watatu ni nani? Huyu Ruthu ni Moabi. Sasa wa Moabi, mnafahamu wa Moabi, mnasikia? Hey. Huyu naye anatoka kabila la Wamoabi ambalo ni kabila chukizo, linachukia watu wa Mungu wa Israeli. Na wana ibada ya ajabu, miungu yao inaitwa Moleki. Na wanatoa watoto wao sadaka kwenye moto, wanachoma, ndio sadaka zinatolewa. Watu wanaungua, tupa kwenye moto. Hao ni Wamoabi. Na kwanza wamepatikanaje? Wao ni kizazi cha Sodoma. Wakati malaika wanakuja kuangamiza Sodoma, Biblia inasema mkumbukeni mkewe Lutu. Waliambiwa wasiangalie nyuma. Sasa mke wa Lutu moyo wake ulikuwa Sodoma, hataki kuacha dhambi, hataki kuacha maisha ya Sodoma. Kwa hiyo alipoangalia nyuma akageuka akawa nguzo za nini? Nguzo ya chumvi. Wakabaki wasichana hawa wawili, wakakimbia na baba yao Lutu mpaka wakafika kule mlimani. Kufika kule mlimani, wasichana hao wakatunga mbinu. Wakasema sasa hakuna mtu wa kuzaa na sisi, tumleweshe baba. Halo? Hatari sana. Hata watu wa Itungo si kama hili wanalielewa, au Ibindo au Magwaa.
Baba akalewa, akalewa, akalewa usiku wa manane hajui, yule mkubwa akalala naye, ndio akazaa Moabu. Manake Moabu, manake mtoto wa baba yangu Mayabu, Abu, Mai, Aba, ile Aba kwa Kiyahudi Moabu, yani mwana wa baba yangu. Baba yangu ndiye amegeuka mpenzi wangu. Hey, hatari. Na yule mdogo naye akasema ehe, akamwambia ehe, mdogo wangu mimi tayari. Na wewe tumunyweshe usiku wa leo ukalale na wewe zamu yako. Na yeye akamlewesha na yeye. Sasa mzee yeye akishalewa tu tayari anaanusa kwamba hapa kuna mwanamke, sio kwamba kuna mwanaume. Ulevi mbaya. Ulevi mbaya. Kwa hiyo Mungu akasema watu wa Moabi hata kizazi cha 10 hawaruhusiwi kuja katika mkutano wa Bwana. Kumbukumbu sura ya 23 fungu la 3. Kizazi cha ngapi? Wasije. Maana ni kabila chukizo. Lakini unaona Ruth naye Moabu anaingia katika orodha ya ukoo wa nani? Wa Masihi. Haya. Mwanamke wa nne huyu anayeitwa Bathsheba. Huyu ni mke wa Uria, kamanda mmoja wa majeshi ya Daudi. Muhiti, tena sio Mwisraeli, alikuwa ni kabila la Wahiti, yaani wale wa Kanaani. Bathsheba sasa alikuwa ni msura mzuri sana. Sasa mume wake alipokwenda vitani, Daudi mfalme akawa anatembea juu ya gorofa huko, na gorofa sasa, shida ya gorofa anawaona walio chini. Sasa yule mwanamke alikuwa mzuri mno, alipokuwa Daudi anatembea juu ya gorofa, akaona huyu anaoga, akamtuma kamanda, hii nyumba ile ya nani? Akamwambia ile ya Uria. Nenda, nenda, nenda. Kijana mmoja akaenda, akamwambia Bathsheba, mfalme anakuita. Ati nini? Kuna nini? Mfalme anakuita, mfalme. Uria akashangaa, mke wa Uria anakuja kwa Daudi, anazani, anatetemeka, anajua kuna kosa limefanyika. Akasema hamna. Sema tu mfalme bwana, huyu mfalme Daudi naye kakosea sana. Akalala na mke wa mtumishi wake Uria, akapata mimba. Matokeo yake unaweza ukajua, Uria akasukumizwa vitani, akauawa vitani, na Daudi akajihalalishia, akaenda akamchukua Bathsheba. Si umeona eh? Bathsheba mwanamke mzinzi. Sasa naye ameingia katika orodha ya ukoo wa nani? Hivi kwa nini Mathayo anawaingiza wanawake wa ajabu, wanawake tena wanne, tena wengi ni mataifa ya kigeni, sio Waisraeli? Anawaingiza katika ukoo wa Masihi, orodha ya wale bibi zake na Masihi ambaye ni Yesu Kristo. Kwa nini? Ni kwa sababu anataka kuelezea kwamba Masihi maana yake ni Yesu. Yeye ndiye atakayekuja kuwaokoa watu wake na dhambi zao. Haleluya! Hiyo ni Mathayo. Mathayo sura ya kwanza mstari wa 20 na ngapi? Mathayo 1 fungu lile la 21. Naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Kwa hiyo Yesu maana yake Yahu ni Mwokozi. Yeye ndiye atakayekuja kuwaokoa watu wake na dhambi zao. Bwana asifiwe sana. Amekuja kubeba mizigo ya dhambi. Na ndiyo maana kitabu cha Mathayo kinaongelea habari ya injili ya ufalme kwa mataifa yote. Enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa nini? Wanafunzi wangu. Bwana asifiwe sana. Hata leo najua kuna watu wanaenda kubatizwa. Watu wote wanaitwa. Wanaitwa. Kwa hiyo hawa wanawake wanne wanawakilisha enzi kuu nne ambazo ni vizazi vikuu vinne. Kwa mfano huyu Tamari ni enzi ya wazee. Yeye anawakilisha hitaji la binadamu tokea Adamu Mpaka wazee wa imani akina Ibrahimu na wengineo. Kwa sababu Hawa, mama yetu Hawa alipofanya dhambi alikuwa anadai ukubwa. Alikuwa anadai nini? Mnaelewa eh? Alikuwa anatafuta nini? Ukubwa. Na ndio maana ya kutamani kula tunda la ujuzi wa mema na nini? Kutafuta cheo. Sasa matokeo yake ni nini? Wanadamu wakafukuzwa. Lakini walipofukuzwa, Mungu akaweka mpango wa uzao wa nani? Uzao wa mwanamke ndio utakaomuokoa nani? Mwanadamu. Nitaweka uadui kati ya nyoka na nani? Na kati ya uzao wa nyoka na uzao wa nani? Wewe utakuponda kichwa na wewe utamponda nini? Bila shaka tayari huyu Tamari alikuwa anajaribu kuokoa huo uzao. Haleluya. Kwa hiyo mwanadamu akawekwa katika mpango wa ukombozi. Kwa hiyo wanadamu wote tangu wakati wa Adam mpaka wakati wa manabii, huyu Tamari anawakilisha kizazi hicho. Kizazi cha pili, Rahabu anawakilisha, huyu kahaba wa Yeriko anawakilisha uasi wa Israeli. Israeli walipomwasi Mungu, ukasome Ezekiel sura 23, anasema kulikuwa na makahaba waliokubuhu, Oholiba na Oholibama, wamefanya ukahaba, nchi imefanya ukahaba. Ukisoma kama wewe uko sensitive rohoni, ukisoma Ezekiel 23 itafika mahali utashika breki. Anapoelezea ukahaba wa Oholiba na Oholiba. Kwa hiyo Rahabu anawakilisha Israeli iliyomwasi Mungu mpaka ikagawanyika, ikawa Yuda, ikawa na wanaabudu Mabaali, wamechukua tabia za Wakanaani. Yaani Rahabu walimbatiza. Sasa baada ya kumbatiza Rahabu, lile zimu la Rahabu likahamia wapi? Israeli. Wamemezwa na Rahabu. Rahabu living Jericho, Jericho, Jericho. And Rahabu living Jericho to save the people of God. Akaokoa watu wa Mungu, lakini yeye akapona, wajamaa wakaingia ibada za Wakanaani. Mtakumbuka Waisraeli kila wakifanya ibada, ibada ya Mungu mtakatifu wa Israeli hawaipendi, kwa sababu yenyewe ni Mungu mtakatifu, hapendi dhambi. Ndio vijana wetu tunawaachilia wanaingia kwenye nini? Vigodoro. Ndio wanadamu wanakesha hapo kwenye nini? Vidogoro. Kwa hiyo sasa ibada ya Wakanaani kule mlimani wanafanya ibada uzinzi, yani kuna msimu maalum wa kufanya nini? Ukahaba mlimani. Eti ili nchi izae, watu mavuno yazae, nani miti izae, matunda yazae, miwa nani huku ni nini? Hii simbazi mseme haleluya. Kwa hiyo tambiko mojawapo ni uzinzi. Kuna msimu maalum wa uzinzi kule mlimani. Soma Ezekiel 23. Mpaka wakaenda utumwani. Mpaka wakaenda wapi? Ikabidi Mungu akawaadhibu waende utumwa wapi? Wa Babeli. Rahabu huyo. Zimu linaitwa Rahabu. Limemeza watu wa Mungu. Huyu mwanamke mmoja walimsaza huyo. Likameza taifa. Achana na Rahabu kabisa. Haya, huyu Ruthu. Wamoabu walikuwa watu wa tabia mbaya, lakini kumbe Mungu ili vile vizazi 10 ni vizazi vya utakaso. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Kwa hiyo wale wa Moabi Mungu alikuwa anawachukia, lakini katika mpango wa ukombozi na wao wataokolewa. Na Masia akija, hata wa Moabi nao watafanya nini? Wataokolewa. Bwana asifiwe sana. Huyu anawakilisha majanga ya uhamisho wa Israeli na utumwa huko Babeli mpaka waliporejea utumwani. Majanga.
Mwanamke uhamishoni, Ruth mwanamke uhamishoni. Na walikuwa na Orpa. Wameolewa na Malon na Kilioni, watoto wa Elimeleki. Na mamkwe wao anaitwa Naomi. Naomi manake mchungu. Na Ruth alipokaa na baba mkwe, akakaa na mume wake, akakaa na shemeji yake, wakaona hii ni tabia kabila maalum, watu wa Mungu, ni watu wa kiroho. Ruth akaongoka kiroho, akabadilika mdogo mdogo. Lakini tunaona hapa Ruth anakimbilia chini ya uvuli wa mbawa zake Mwenyezi. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Na anapokelewa katikati ya watu wa Mungu na anaathiriwa na Boazi anapomwoa, ndio yeye amemzaa Yese ambaye ni baba yake Daudi. Haleluya! Ukoo wa nani? Wa Masihi. Kwa hiyo inawakilisha Waisraeli walipokwenda uhamishoni. Unaweza ukasoma Hosea fungu la 3. Waisraeli walienda uhamishoni na Mungu akasema, wewe mwanamke mzinzi utaenda utumwani, na Waisraeli hawatakuwa na mfalme siku nyingi, na hawatakaa muda mrefu bila kuwa na nani? Na mfalme, mpaka wamjie tena, wamrudie wakiwa kama wajane, wanamrudia bwana wao ambaye ni mfalme Daudi. Bwana asifiwe sana, akimaanisha Masihi. Haleluya. Watatawa siku nyingi. Israeli, ukoo wa watumwa. Walikuwa ukoo wa kifalme, sasa wamekuwa ukoo wa nini? Watumwa. Haya, mke wa nne ni Bathsheba. Nadhani nilishaielezea hii. Huyu ni mke wa Uria Mhiti. Kwa hiyo yeye anawakilisha walipotoka marejeo ya Babeli wakaja katika Israeli, wakajenga Yuda upya na hekalu likajengwa upya na wakaanza kuposwa na Mungu. Lakini wanaposwa na Mungu, Waisraeli wanaposwa kwa neema, yaani wanasamehewa na Mungu. Mungu anamtuma Masia anakuja duniani. Kwa hiyo huyu Bathsheba anawakilisha neema ya Mungu kwa wenye dhambi kuanzia enzi ya Kristo mpaka leo. Neema ya Mungu kwa wenye dhambi, na ndio maana Yesu anaitwa rafiki wa wenye dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Wanawake wanne, matatizo chungu mzima, na Yesu anaitwa Solomani, Suleimani aliye mkubwa zaidi, maana Bathsheba ni bibi yake pia kiuhalisia. Na Yesu anasema leo yupo mkuu kuliko Suleimani. Suleimani amezaliwa na nani? Bathsheba, mfalme mwenye hekima kuliko wote katika Israeli. Sasa hawa wanawake wanne wanaonyesha uhitaji wa dunia nzima. Dunia nzima inamhitaji Mwokozi, na Yesu anaitwa Chemudaisha, maana yake tumaini anayetamaniwa na wanawake wote. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Kwa hiyo hebu tuangalie sasa zile 14 14, ziko 14 aina ngapi? Tatu. Sasa Yesu anaitwa mwana wa Ibrahimu. Ibrahimu maana yake baba wa mataifa, ndiyo kiongozi mkuu wa vile vizazi 14 vya wazee wa imani. Ibrahimu ni mzee wa imani. Haleluya. Kwa hiyo unaanzia Adam mpaka Ibrahim mpaka Yese. Kutoka Ibrahim mpaka Yese ni wazee wa imani. Na Ibrahim manake baba wa mataifa, yaani anashika nafasi ile ya Adam. Adam anakuwa baba wa mataifa kwa njia ya kimwili kwa kuwazaa, lakini Ibrahim anakuwa baba wa mataifa kwa njia ya kiroho kwa kuwa mzee wa imani. Haleluya. Kwa hiyo huyu Ibrahim anajaribu kuokoa kipindi kile kilichoharibiwa na Tamari. Sawa? Ibrahimu na Tamari. Haya, kizazi cha pili 14 ni kutoka mfalme Daudi mpaka Yosia. Ni vizazi vingapi? 14. Hawa ni wafalme. Daudi ni mfalme, Wale walikuwa ni wazee wa imani kuanzia Ibrahimu, akija Yakobo, Isaka, Yakobo, ni wazee wa imani. Sasa hawa ni wafalme, yaani ni vizazi 14 ambao ni wafalme wanatawala kwenye kiti cha enzi cha Israeli huko Yerusalemu, kutoka Daudi mpaka Yosia. Kwa hiyo wanawakilishwa na ndio kipindi hicho Israeli ilifanya ukahaba kama Rahabu mwanamke wa ukoo wa kifalme wa Yeriko alivyofanya ukahaba. Lakini naona sasa kipindi hicho cha wafalme wa Israeli ndio Waisraeli waliasi, wakaasi, wakaasi mpaka wakaenda utumwani. Utumwani. Kwa hiyo Daudi ndiye mkubwa katika kipindi hiki. Kwa hiyo kuna Daudi, tumeanza na Ibrahim ndiye mkubwa katika kipindi cha wazee wa imani, sawa? Katika vizazi 14 vya wazee wa imani, nani hii? Ibrahim. Katika vizazi 14 vya ukoo wa kifalme, Daudi ndiyo anayeshika nafasi. Sasa kuna kipindi cha watu vizazi 14 ambavyo hao ni watumwa. Hawa ndio wameenda Babeli. Unaanzia Yekonia, anaenda Zerubabeli, anaenda mpaka Yusufu baba yake Yesu. Sasa katika hao 14 aliye maarufu hapa ni Yusufu. Ndio maana Yesu anaitwa mwana wa Yusufu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tumeona vizazi vikuu vingapi? Vinne, vitatu. Kizazi cha Ibrahim, kizazi cha Daudi wafalme, kizazi cha Yusufu. Hawa ni raia, hakuna aliyeketi kwenye kiti cha enzi, wote ni watumishi wa wafalme wanaotawala dunia hii. Wao ni watumishi. Na Yesu pia anakuwa na vyeo hivi katika injili zile synoptics, katika zile injili nne Yesu anaitwa mwana mfalme. Katika Mathayo Yesu ni nani? Mfalme. Katika Marko Yesu ni mtumishi. Katika Luka Yesu ni mwana wa Adamu. Haleluya. Katika Injili ya Yohana Yesu anaitwa mwana wa nani? Wa Mungu. Ndio naongelea kizazi cha ngapi? Cha nne. Hiki kizazi cha nne Yesu ni mwana wa nani? Wa Mungu. Haleluya. Yesu ni mwana wa Mungu. Kwa hiyo unaweza kusema katika Mathayo Yesu ni mwana wa Ibrahim. Haleluya. Kwa sababu anasema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, mengine yote mtafanya nini? Mtazidishiwa. Kuhesabiwa haki kwa imani. Bwana asifiwe sana. Katika Injili ya Marko Yesu ni mwana wa Yusufu, yaani mtumishi. Mwana wa Adamu hakuja kutumikiwa bali kutumika, na mwisho kutoa maisha yake iwe fidia kwa wengine. Bwana asifiwe sana. Lakini katika Injili ya Luka Yesu ni mwana wa Adamu, yaani ukoo wa wazee wa imani. Anasema mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichofanya nini? Kilichopotea. Lakini katika Injili ya Yohana tunaona Yesu ametukuzwa. Katika Injili ya Yohana Yesu ni mwana wa Mungu, ndio kiongozi wa ile yubili ya saba. Ile yubili ni saba ya mwisho ile, yaani wanapotangaza ufalme wa Mungu umekaribia, anasema ni kizazi kipya cha wana wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa Kiingereza wanasema a messianic golden age. Messianic golden age. Kwa hiyo Mathayo hakutaja ile messianic golden age kwa sababu ndio anaanza kuhubiri habari za ufalme wa Mungu na kile kizazi cha mwisho. Hiki kizazi cha mwisho ni cha wana wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Na hapo anapoongelea Mathayo, unaweza sasa ukaona hatua kuu nne za wokovu. Hatua ya kwanza kwa upande wa Ibrahim baba wa mataifa, tunaokolewa kwa njia ya imani, tunahesabiwa haki. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tunahesabiwa haki kwa nini? Kwa imani. Warumi 5 fungu la kwanza. Warumi 5 fungu la kwanza. Basi tukisha kuhesabiwa haki tukayo kwa imani, na muwe na amani kwa Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana.
Kuhesabiwa haki kwa njia ya nini? Tunaokolewa kwa msamaha. Lakini baada ya hiyo msamaha kuna hatua ya pili inaitwa kutakaswa. Hii kutakaswa inapatikana katika Warumi 6 fungu la 22. Warumi 6 fungu la 22. Anasema hivi, lakini sasa mkisha kuwekwa huru na kuwa mbali na dhambi na kufanywa watumwa wa Mungu, mnayo faida yenu, ndiyo kutakaswa, na mwisho wake ni uzima wa milele. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kutakaswa, na hapa Yesu anaongelea habari ya kifo chake msalabani. Anasema aliye mkuu kati yenu awe mtumishi wa wote. Kwa hiyo ule ukoo wa wale wafalme wanaambiwa katika Marko sura ya 10 mstari wa 42 hadi 45. Marko 10:42 hadi 45 anasema hivi. Marko 10:42 hadi 45 anasema hivi, Yesu akawaita akawaambia, mwajua ya kuwa wale wanaohesabiwa kuwa wakuu wa mataifa hutawala kwa nguvu na wakubwa wao huwatumikisha, lakini haitakuwa hivyo kwenu, bali mtu anayetaka kuwa mkubwa wenu atakuwa mtumishi wenu, na mtu anayetaka kuwa wa kwanza kwenu atakuwa mtumwa wa wote. Kwa maana mwana wa Adamu naye hakuja kutumikiwa, bali kutumika na kutoa nafsi yake iwe fidia ya wengi. Bwana asifiwe sana. Ongea habari za fidia ya wengi, kwa damu ya Yesu tunatakaswa. Kwa hiyo baada ya kuhesabiwa haki kwa imani, hatua ya pili ni kutakaswa kwa damu ya nani? Ya Yesu. Haleluya. Ndio Daudi anasema, heri aliyesamehewa dhambi zake, heri mtu yule unisafishe kwa hisopo. Zaburi ya 51 ni toba ya Daudi. Kwa hiyo hao wafalme walipoishi, koo 14 za wafalme, yaani wale wafalme walipofanya dhambi, dawa yao ni kupelekwa utumwani, wakatubu. Ndio tunaona sasa kizazi cha tatu cha watumishi wanatumika, raia watiifu. Na kiongozi wa vizazi 14 vya watumishi wachapakazi ni Yusufu. Maana yake Yusufu sasa anarudishwa na Mungu kutoka utumwani, anageuzwa kuwa mtawala pamoja naye. Kugeuzwa haki kwa imani, unageuzwa. Kwa hiyo hatua ya tatu ya kuokolewa ni kugeuzwa au kubadilishwa tabia. Warumi 12 fungu la kwanza hadi la pili. Warumi 12 fungu la kwanza hadi la pili. Anasema, basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu ya kumpendeza Mungu, ndio ibada yenu yenye maana. Wala msifuatishe namna ya dunia hii. Kama Waisraeli walikuwa wakifuatisha mbinu za dunia hii. Anasema bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hatua ya tatu ya kuokolewa ni nini? Kugeuzwa. Kwa hiyo kuna hatua ya kwanza kusamehewa, hatua ya pili kutakaswa, hatua ya tatu kugeuzwa nia au kubadilishwa tabia. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Hatua ya mwisho ya kuokolewa inayowakilishwa na kizazi cha mwisho, kizazi cha nne. Hatua hiyo inaitwa kutukuzwa. Kutukuzwa. Na hebu tuangalie Warumi 8 fungu la 17. Warumi 8 fungu la 17. Hatua ya mwisho. Anasema na kama Warumi 8 fungu la 17. Na kama tu watoto basi tu warithi. Anaongelea habari ya wana wa Mungu. Watu waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa nani? Wana wa Mungu. Tu warithi. Warithi wa Mungu, warithio pamoja na Kristo. Naam, tukiteswa pamoja naye ili tupate kutukuzwa pamoja naye. Bwana asifiwe sana. Tupate kutukuzwa. Kutukuzwa maana yake ni kuvikwa utukufu. Maana wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa nani?
Kwa hiyo hatimaye mpango wa Mungu unapokamilika, watu wa Mungu wanarudishiwa utukufu. Sisi wote tuko kama kuku aliyenyonyolewa tayari kwa ajili ya sherehe. Hapa najua kuna wengine wamechuna chuna kuku, wamenyofoa nyofoa manyoya. Kwa hiyo kuku aliyenyofolewa manyoya anakuwa kama yuko uchi. Mwanadamu alipofanya dhambi, kila anavyozidi kufanya dhambi anapunyuliwa. Kuna rafiki yangu ana mdogo wake alikuwa anaitwa Punyu. Mtu anaitwa Punyu. Hebu sema Punyu. Sasa wewe ushapunyuliwa. Wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa nani? Wa Mungu. Lakini unapohesabiwa haki, maana yake unasamehewa. Alafu unapotakaswa, maana yake unaendelea kutakaswa, unasafishwa. Bwana asifiwe sana. Unapotakaswa, hatimaye unageuzwa, yani unabadilika, tunageuzwa. Haleluya. Hatimaye hatua ya nne tunatukuzwa, yani ule utukufu unarejea, tuko tayari kupaa kwenda mbinguni. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kizazi cha tatu na cha nne cha wokovu, maana yake ni kwamba hiki kizazi cha tatu kinawakilisha wana wa Mungu. Kwa hiyo Yesu ndiye kiongozi, yeye ndiye mkuu katika kizazi hiki cha nne. Anasema manabii wote wamefanya kazi mpaka Yohana Mbatizaji. Tangia hapo ufalme wa Mungu unatafutwa na wenye nguvu. Bwana asifiwe sana. Na anasema Yohana alikuwa katika waliozaliwa na wanawake kuanzia Adamu mpaka Yohana Mbatizaji. Hakuna mkubwa kama Yohana. Yohana ndiye aliyemtambulisha Yesu alipokuja duniani, ndiye aliyetambulisha huduma ya Yesu. Lakini Yesu anasema aliye mdogo katika ufalme wa Mungu, yani kile kizazi cha mwisho cha nne, yeye ni mkuu kuliko Yohana Mbatizaji. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu ni kizazi cha wana wa Mungu. Anaongelea habari ya Messianic Golden Age, kutukuzwa kwa haki kwa imani katika mwana wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Usimame na wimbo namba 154. 154. Yanipasa kuwa naye,
Yanipasa kuwa na sauti. Yanipasa kuwa naye Mwokozi Bwana wangu, akiwa karibu nami napata nguvu kweli, moyo hauogopi wala kutikisika.
Vizazi vyote tangu Ibrahimu hata Daudi ni vizazi 14. Tangu Daudi hata uhamisho wa Babeli vizazi 14. Tangu uhamisho wa Babeli hata Kristo vizazi 14. Tangu Kristo hata leo ni kizazi cha saba. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kizazi cha nne cha namba 7. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Sasa nataka nione wale ambao wanaenda kujitoa wawe wana wa Mungu. Haleluya. Wanaenda kubatizwa siku hii ya leo, sherehe kubwa, kizazi cha wana wa Mungu, kile kizazi cha nne cha watakaookolewa. Hao wazee ni ishara ya Masihi. Ibrahimu ni ishara ya Masihi, wazee wa ukoo wa imani. Daudi mfalme ni ishara ya Masihi upande wa ukoo wa kifalme.
Amen.
Yusufu watumishi, Yesu ni mtumishi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini aliye mkuu kati yenu awe mtumishi wa wote. Yesu alipokubali kutumika akapandishwa na Baba, ili kwa jina la Yesu kila goti lifanye nini? Lipigwe. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yesu anakuja kuwatukuza wanadamu waliokombolewa. Na Yesu mwenyewe ndiye kiongozi wa kizazi hiki cha saba. Hivi vizazi vina watawala walioshika rungu la utawala. Mzee aitwe nani? Mtawala, mzee wa imani Ibrahim. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mfalme Daudi yeye alishika fimbo ya kifalme, lakini ukija kwa Yusufu amenyang'anywa fimbo ya utawala, amekuwa ni mtumishi. Hatimaye taji ya mfalme inarejea tena. Yesu anaporudi mara ya pili atakuja kama mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana.
Amen.
Tamari mwanamke Mkanaani mjane anawakilisha kuasi kwa Adamu mpaka wazee wa imani. Kwa hiyo Ibrahimu anawakilisha kuhesabiwa haki kwa imani, wazee 14. Rahabu kahaba wa Yeriko anawakilisha Israeli iliyomwasi Mungu. Lakini Daudi katika Israeli iliyomwasi Mungu anasimamia kutakaswa kwa njia ya imani. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ruthi Moabi anawakilisha Israeli ikiwa ugenini, mtumishi anayeteseka. Na Yusufu ndiye mkuu wa kizazi hicho anayewakilisha kubadilishwa kwa au kugeuzwa kwa njia ya haki kwa imani. Bwana asifiwe sana.
Amen. Amen.
Bathsheba Muhiti anawakilisha mwanamke mzinzi, anawakilisha wanadamu wote walioasi tangia Kristo kizazi cha mwisho mpaka leo. Yesu anakuwa mkuu wa kizazi hicho, anaporudi kama mfalme ametukuzwa, anawakilisha kutukuzwa kwa wana wa Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yanipasa kuwa naye Yesu Mwokozi anakuja. Yesu anakuja. Jubilii 14 mara tatu hadi Jubilii ya 7 yamaanisha wokovu. Yesu anakuja kutangaza ufalme wa Mungu na wokovu kwa wenye dhambi.
Amen.
Wangapi wasema mchungaji, niko tayari kubatizwa? Sasa tunaenda kubadilishwa kwa kugeuzwa nia zetu. Nyosha mkono. Wale wanaokwenda kubatizwa, nyosha mkono. Simama uje huku mbele. Simama uje huku mbele. Yanipa
Sakuwa nawe
Mwokozi Bwana wangu
akiwa karibu nami, napata nguvu kweli, moyo hauogopi wala kutikisika, nitakwenda apendapo, kwa kuwa anilinda.
Je, kuna mwingine? Je, kuna mwingine? Basi tuombe. Mungu Mwenyezi, asante kwa ajili ya siku hii ya leo, siku ya sherehe, siku ya ujirani mwema, lakini pia siku ya mavuno. Watoto wako wamejitoa mbele, wako tayari kwa ajili ya ubatizo. Anza kuwabatiza kwa Roho Mtakatifu, ili Baba Mungu wetu, wale waliokuchagua uliwapa uwezo wa kufanyika wana na binti za Mungu, wakazaliwa upya kwa njia ya maji na ubatizo wa Roho Mtakatifu. Mungu wangu, bariki kanisa hili, bariki watu wa Maguha, bariki watu wa Itumbo, bariki watu wa Ibindo, bariki watu wako waliokuja katika mkutano huu. Ikawa ni sherehe na furaha katika uwepo wako, kwa ajili ya wenye dhambi waliotubu, kwa ajili ya ufalme unarudi hivi karibuni kuchukua wateule wako.
Nasi tuwe miongoni watakao kulaki mawinguni tukiwa tumetukuzwa. Naomba na kuamini kwa jina la Yesu Mwokozi wetu, amina.
Amen.